Mkurugenzi wa TCRA Profesa John Nkoma akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam amesema kabla mfumo huu haujaanza kutumika utatanguliwa na mkutano wa kimataifa utakaofanyika jijini Dar es Salaam mapema mwezi huu, ambapo pamoja na mambo mengine utajadili jinsi mfumo huo utakavyoleta manufaa kwa taifa, kampuni za simu na watumiaji.
Lakini kwa mfumo huu mpya, ile namba yako unaweza ukahama nayo toka mtandao mmoja ukaenda mwingine. Sasa haya mambo hayaendi kienyeji tu, kuna sheria zake na kanuni. Sheria ambayo inatawala mambo ni sheria ya mawasiliano ya elektroniki na posta ya mwaka 2010 ambayo inaeleza kinaganaga kabisa jinsi gani hii sekta inasimamiwa. Lakini zaidi hapo kuna kanuni za Mobile Number Portability za mwaka 2011 ambazo zinaweka in detail. Kwa mfano, unataka kuhama, itachukua muda gani wewe kuhama toka mtandao mmoja kwenda mwingine? Hatutaki mtu anataka kuhama afu anaambiwa inachukua muda mrefu sana. Hapana, haya yote yako kwenye kanuni.
Akizungumzia suala la matumizi mapya ya digitali yanayotarajiwa kuanza Disemba 31 mwaka huu, Profesa Nkoma amewataka wananchi kuhakikisha wananunua ving'amuzi mapema badala ya kusubiri dakika za mwisho ndio waanze kuhangaika ili kuepuka usumbufu pindi mitambo ya analojia itakapozimwa.
Na television yako siku hizi kuna sehemu unaweza ukabonyeza unaangalia analog signal na kuna sehemu ukibonyeza unaangalia digital signal. Sasa issue ni kwamba baada ya tarehe 31 Disemba ile analog signal hutaiona, utakuwa unaona tu digital. Na digital television ina faida nyingi sana. Kwanza matumizi ya masafa ni yanakuwa ya ufanisi zaidi, alafu ile quality ya picha na sauti inakuwa mzuri zaidi, alafu vile vile ule mpangilio wa vipindi unakuwa na channels nyingi zaidi, alafu tena kitu cha mwisho ile wanaita broadcasting chain. Yani kwa mfano nyie watu wa television zamani ilikuwa mnatengeneza vipindi alafu mnarusha wenyewe, lakini katika mfumo wa dijitali mna concentrate kuproduce vipindi tu, alafu vile vipindi unapeleka signal kwa huyu anaitwa multiplex operator. Changamoto kama zipo zitafanyiwa kazi.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.